Nikanene na ulimwengu wote, kwa sababu ninajua kuna mtu anatazama mahali. Na mimi ombi langu ni kwamba ningeomba mahali popote unapotazama na mahali popote unaposikiliza, uniruhusu nikaweze kuingia ndani ya moyo wako, ili nikaweze kuwa baraka kwako, ili nikaweze kuwa faida kwako. Kwa maana unaponiruhusu niingie ndani yako, hapo ndipo nitakapoweza kutengeneza njia, hapo ndipo nitakapoweza kukufungulia mlango, hapo ndipo nitaweza kukubadilishia maisha, kwa sababu Mungu ameniruhusu nikaweze kushiriki na wewe jioni ya leo, na wakati huu ambayo ni wa Pasaka, ambayo tunafurahia wokovu ambaye tulio nao, kwa sababu ni wokovu uliogharimikiwa, ni wokovu ulio na gharama. Kwa hivyo wokovu wetu sio wa bure, ni wokovu uliogharimikiwa msalabani. Mungu akubariki sana. Tunapoenda kuingia katika maandiko, nimekuambia majina yangu ni Pastor Waithaka. Nimetoka mbali sana, na kule ninakoenda ninajua bado kunayo hatua, lakini ninayetembea naye ninajua nitamaliza salama, kwa sababu ninatembea naye aliyeshinda kifo, yeye aliyeshinda msalaba na akafuka, yeye aliyeingia kuzimu na akachukua funguo. Huyo ndiye ninayetembea naye, huyo ndiye ninayekuletea jioni ya leo na usiku wa leo, kwa sababu ninajua ya kwamba kuna maisha ya mtu, kuna njia ya mtu inaenda kubadilika. Huu ni usiku ambao utabaki ni historia kwa wengine ambaye watakayefungua moyo wao waseme, huu ni usiku wangu wa kubadilika, ni usiku wangu wa kumwona Mungu. Kwa sababu waliotamani kumwona Mungu na wakachukua hatua walimuona Mungu. Wenye ukoma walikaa wakasema, na hata tukikaa hapa bado tutakufa, wacha tuchukue hatua tuone kama huyu Mungu wetu hatatusaidia. Na kwa sababu ya kuchukua hatua wakamwona Mungu, na kwa sababu ya kuchukua hatua ukoma ukaisha ndani yao. Kwa hivyo mwanadamu, unapochukua hatua katika maisha yako, hapo ndipo Mungu anaingilia kati. Unapochukua hatua, unatoka nyumbani na kuja kutafuta Mungu, hapo ndipo Mungu anaingilia kati, kwa maana ameona moyo wa mtu anayemtafuta, ameona moyo wa mtu unaotaka mabadiliko. Na ninajua jioni ya leo na usiku wa leo kuna mtu mahali hapa ametoka nyumbani akisema ya kwamba leo ndio siku yangu ya kubadilika, leo ndio siku yangu ya kumwona Mungu, kwa maana huo ndio moyo ambaye ninautafuta katika nyumba hii. Na kama huyo moyo uko ndani yako, sema amen. Twende katika maandiko, katika kitabu kile cha Mwanzo 26 mstari ule wa 22.
Yes. Mwanzo 26:22. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehobothi, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia mataifa, nasi tutazidi katika nchi.
Amen. Bwana alibariki neno lake. Tumesoma maandiko katika kile kitabu cha Mwanzo, na mahali ambapo tumesoma ni wakati Isaka anatafuta maji, ni wakati Isaka anafukua vile visima ambayo vilikuwa zimepotezwa, ambazo zilikuwa hazina umuhimu tena.
Lakini akakaa akasema ya kwamba baba yangu alikuwa na visima, na kwa sababu ninatafuta maji, wacha nikachibue hizo visima, kwa maana ninajua hizo visima ziko na maji yaliyo mazuri. Na maandiko inasema akachukua hatua na akaanza kuchimbua visima. Lakini alipochibua kisima cha kwanza, hicho kisima kikawa na ugomvi na kikawa na vita, kwa sababu waliona kile kisima kimetoa maji mazuri. Lakini mtu wa Mungu, kwa sababu ni mtu aliyekuwa na hekima ya Mungu, akasema ya kwamba ikiwa mnakigombania, ikiwa ndicho kimeleta vita, nitasonga hatua ingine, nikaweze kuchimba kisima kingine, nikaweze kufukua kisima kingine. Maandiko inasema ya kwamba kisima cha kwanza hakikufanya Isaka afujike moyo. Kisima cha kwanza hakikufanya Isaka akate tamaa, bali yeye alijua ni sawa mumekigombania, nimetoa jasho langu, nimepigana vita vyote ili nikaweze kukifukua, lakini mumeona sio mimi ninastahili kuchukua hizo kisima. Akasema wacha niwaachie niende hatua ingine nikachimbe kisima. Maandiko inasema ya kwamba akachimba kisima cha pili, nacho kikalete ugomvi. Naye akasema ya kwamba mimi sio wa mtu wa ugomvi, mimi kile ninachojua ni kwamba kisima kilicho changu nitakipata. Kwa hivyo yeye hakuchoka, kwa sababu alijua kile ninachotafuta hata kama sijakipata, lakini bado nitaendelea kukitafuta mpaka wakati nitakachokipata. Kwa hivyo roho ya kuvunjika moyo, roho ya kuchoka kwake haikuweko ndani yake. Kile alichojua ni kwamba mimi ni mbarikiwa, mimi ninajua ni mtoto aliyegharimikiwa na babake Ibrahimu, ya kwamba ni uzao ambaye ni wa kubarikiwa. Kwa hivyo hata kama mtanikata miguu, ninajua nitasonga na hapo mbele ni lazima nitafanikiwa. Kwa hivyo haijalishi kuzungukwa ni kwa aina gani, haijalishi ni nini umeanzisha, lakini wakasema sio wewe uliyestahili kuanzisha. Wengine wameanzisha na hata biashara, lakini wakaendelea, lakini wakakuta ya kwamba kile walichoanzisha kimenyakuliwa na hata na watu wengine. Lakini tabia ya Isaka ni mtu aliyejitambua na ni mtu aliyejua anatumikia nani. Kwa hivyo alijua Mungu anayemtumikia, hata kama visima wamechukua, huyo Mungu atanipatia kisima kingine. Maandiko inasema akasonga mbele kidogo, akapata kisima kingine, akakitengeneza na kikatoa maji. Na maandiko inasema ya kwamba katika hicho kisima hakikuwa na vita, hakikuwa na ugomvi. Yeye akasema hiki ndicho kisima kile nilikuwa ninatafuta, hiki ndicho kisima kile ambacho nimeishi nikitafuta. Na hapo akasimama akasema ya kwamba hiki kisima kitaitwa Rehobothi, ya kwamba ni kisima ambayo hakina vita na watu wengine, ni kisima ambacho Mungu ameachilia. Inawezekana umechimba visima nyingi, lakini zote maji ikawa ni machungu. Nataka nikupe habari njema, nikuambie ya kwamba Mungu anaachilia kisima ambacho kitatoka maji matamu, ambayo kitatoka amani yako, ambayo kitalete uzima katika hiyo nyumba uliozaliwa. Haijalishi kule tulikotoka, inawezekana huko hatukukubalika, Inawezekana huko tulikataliwa, inawezekana huko tulitukanwa, kwa sababu kabla kisima kinyakuliwe ni lazima kuwe kulikuwa na kutoelewana, ni lazima kuwe na kutoelewana na hata kuchukiana katikati yao. Lakini akaangalia akasema, mimi ninajua Mungu ninayemfuata ni Mungu wa uhakika. Ni lazima tujue na tuelewe huyu Mungu ambaye tunayemtumikia ni Mungu ambaye ametuwekea mambo mazuri mbele yetu. Kile ambacho kinakuja ili maisha ionekane ni magumu, ni shetani hutaka kutuwekea baria ili tusione kile Mungu ameweka mbele yetu, kwa sababu kuna kuja vizuizi ambazo unapoona hizo vizuizi unakosa kuona Mungu mbele yako. Lakini Isaka hakuona kunyakuliwa kwa kisima, bali aliona Mungu akimpatia kisima chake. Yeye ndani ya moyo wake alisema, ikiwa kinagombaniwa na kimenyakuliwa, hicho kisima hakikuwa changu. Akamwambia Mungu, bado ninakungojea. Mungu, bado ninajua utaachilia kilicho changu. Wakati unapoona hali ni kama haiendi vile ulivyokuwa unatarajia, unapoona hali ni kama imekuwa ni zito kwako, hapo ndipo ule Mungu unayemtumikia unastahili ukamuongeze zaidi, ukamwambie Bwana, ni kweli wamenikatalia hii njia, lakini sitaondoka katika hii njia, kwa maana ninajua hata kama sija kuona leo, ninajua kesho Mungu utapatikana. Hata kama sijabarikiwa leo, ninajua Mungu anayeachilia baraka bado yuko. Hata kama sikufanikiwa mwaka uliopita, ninajua Mungu ninayemtumikia ndiye huyo Mungu aliyeachilia Rehobothi. Kwa hivyo huyo Mungu ninajua atanishikilia na bado Rehobothi itapatikana. Isaka akajitia moyo, akasema hakuna, ni sawa na wachukue, lakini hata kama wamechukua, mimi bado nitasonga. Kutofujika moyo, kutoangalia zile hali ambazo zimekuzunguka. Kuna watu ambaye walipita mambo magumu, ikiweko Danieli anazungukwa na ikulu zima inasimama kinyume na yeye, lakini Danieli anasimama anawaambia, hata mkikutana katika ikulu mpange, ninajua hamwezi mkapanga zaidi ya Mungu wangu. Hata kama mtapanga mkiwa nyote, lakini Mungu ninayemtumikia ni lazima awadhibitishie ya kwamba mimi ni Mungu niliye ndani yake. Mara nyingi hali hukuja, sio kwamba Mungu haoni, bali Mungu anatafuta mwana ambaye hana wasiwasi na babake. Anajua igali vita ziko, lakini babangu ni zaidi ya hizo vita zinazokuja kwangu. Danieli akasimama akasema, huyu Mungu ninayemulilia, huyu Mungu aliyenileta katika hii madhabahu, huyu Mungu aliyenileta katika hii nyumba, Hata kama nitatembea katika hali ya kulemewa, lakini iko siku inakuja, lakini iko siku inafika, majina iliyokuwa inatukanwa, hayo majina ianze kuheshimiwa. Walimpinga Danieli na wakaona huyu ni lazima tutamweka chini. Kuna wengine ambayo mambo yao yote yamechunguzwa, vikao vyao vyote vimekaliwa na uamuzi tayari umetolewa. Kwa maana walikaa katika vikao wakasema huyu mtu ni lazima tumwangamize. Lakini vikao walivyoziweka walisahau kuna mmoja ambaye vikao hata wakafanyia wapi, yeye anajua yanayofanyiwa sirini, anajua mipango inayofanyiwa kwa giza, anaelewa njia zilizofungwa huko mbele, naye ndiye ambaye anatengeneza njia hapo ambapo alifunga njia. Sio kwamba njia tutatengenezewa ingine, hapo alipofunga hapo ndipo tutakayepitia. Kwa sababu sio kwamba Danieli alienda katika mji mwingine, lakini mji waliomkataa, mji ambaye waliyempangia mabaya, ndio huo huo mji Mungu anajionyesha kwao. Saa zingine mimi husema ya kwamba wacha wao wafanye yao wamalize, kwa sababu ninaweza nikawazuia wakakosa kuona Mungu ninayemtumikia. Lakini wakati ninapoachilia wacheze zere zao na vinumbi zao, hapo ndipo tarubeta moja italia iseme, huyo mnayepiga ni mwanangu, huyo mnayepiga ni mtumishi wangu, na sijaruhusu mumsukume zaidi ya hapo. Na hapo ndipo atasema tuligusa ambaye hakikustahili kuguswa, tulisukuma ambaye hakustahili kusukumwa. Kwa hivyo haina budi ni tubadilike ama tuungane na wao. Ninashukuru muimbaji aliyoimba akasema, ninawaombea adui zangu wasiende haraka, ili washuhudie kile Mungu amefanya na kile anaendelea kufanya. Maisha yangu ni mahubiri tosha katika maisha yangu, kwa maana kama ni kulelewa, nililelewa nikiwa street boy. Kama ni kusomeshwa na kama ni kura, nimekura kwa sababu ya mamangu kuchoma makaa na kuuza kuni. Kwa hivyo mahali nilipotoka hakukuwa na muonekano wowote wa mtu ambaye anaweza akainuka leo hii akamwambia mtu ambaye yuko katika nchi za bari ya kwamba huyu Yesu anaweza mambo yote. Huyu Yesu anaweza mambo yote. Nilizaliwa kijiji hakikuwa na dhamana, but ninapoingia katika hiyo kijiji, ninaingia na wanajua kuna mtu ameingia, kwa sababu ninatumikia Mungu, Mungu aliye na vyote ninazovihitaji. Mara nyingi husema mahali ambapo nimefika, I am a millionaire. Kutoka kwa mtoto wa maskini pale chini, kutoka kwa mamangu kuuza makaa, but hiyo haikuzuia ile mbingu kufunguka na likaweze kunibariki.
Usiambiwe ya kwamba kule ulikotoka kunaweza kukuzuia wewe kusonga. Ni wewe usiangalie kule ulikotoka, angalia ule Mungu unayemtumikia, angalia kule unakoenda, kwa sababu huko ndicho kulio na umuhimu katika maisha yako. Isaka akasema ni sawa, mumechukua, but hiki ambacho nimechimba hiki ninajua hii ni mapenzi ya Mungu. Kuna wengine wamefungua na biashara, lakini hata zingine hazikuwa lengo la Mungu katika hiyo biashara. Lakini usiku wa leo kuna Rehobothi inazaliwa ndani ya mtu. Usiku wa leo kuna mtu anabadilishiwa maisha na itabaki historia katika maisha yake. Leo hii kukosa kwangu ni historia. Ninajua na wewe leo kuna mtu ambaye ataandika kitabu kikubwa ya kwamba sikuwa na chochote, ya kwamba nilitoka kwa nyumba ya kichawi, lakini leo hii nimeona Mungu ametenda mambo isiyo ya kawaida, kwa sababu baraka ni sehemu yetu, kubarikiwa ni sehemu yetu. Oh my Father, my God, kunaye Mungu anayeweza akakufuta ile vumbi ambayo imekuwa ikikusumbua miaka mingi. Kunaye Mungu ambaye anaweza kuinua mtu, akatoa mtu mahali ambapo hapakuwa na jina, akakuweka kwenye jina. Ni kwamba mwanadamu usichoke na yale ambaye unayaona yakitendeka, kwa maana mengine yanavuja mtu moyo mno, mengine inakuwa ni mazito mno katika maisha ya mtu. Unapotembea maisha inakuwa ni magumu, inakuwa ni mazito, mpaka kejeli inaingia katika maisha yako, ya kwamba huyu ni yule anayetuambia Yesu anaweza. Kwani huyu Yesu alienda wapi katika maisha yake? Lakini niko na habari njema, nikwambie watanyamazishwa na Mungu. Wewe usijisumbue kuwanyamazisha, kwa maana kile Mungu anaenda kutenda katika maisha yako, hicho kinatosha kikawanyamazishe. Hicho kinatosha, kinatosha kikawanyamazishe. Wacha Mungu akatende jambo katika maisha yako ambayo sio wewe utakapoenda kujitetea. Ile matendo itakayofanyika kwako itakuwa ni tosha kuambia Mungu anaweza. Itakuwa ni tosha kuambia Mungu anaweza, kwa maana huyu Mungu anaweza. Ninakuletea Mungu ambaye alinitoa kura katika takataka, akanitoa kura na kurara nje kwa baridi, akaniinua, akaniheshimisha. Huyo Mungu, huyo ndiye Mungu ninayekuletea kwako. Ni wewe tu ukafungue moyo wako, ukamruhusu, ukaruhusu hilo neno likaingie kwako. Ningeweza kuingia ndani ya moyo wako, ningeingia ndani ili uweze kuelewa huyu Mungu ninayekuletea habari zake. Ni Mungu anayekaa, ni Mungu anayeweza. Hauna haja ya kuchoka na kukaa katika njia za Mungu, kwa maana iko siku inakuja, Iko siku inakuja kwa wale watakayevumilia, wale watakayengoja Mungu watamuona kwa macho yao. Ayubu anasema mimi nilikuwa ninasikia, lakini sasa sio kusikia, bali ninayaona kwa macho yangu ya kwamba Mungu anaokoa, ya kwamba Mungu analegesha. Kuna mtu jioni na usiku wa leo analegeshewa ile heshima iliyoenda. Kutembea na Mungu kunataka mtu kujitolea. Kwa maana unapotembea katika hiyo njia, unapokuwa katika hali ya kupanda mlima, wengi wanakosa kuelewa ni mlima unapanda ili ufike. Ndani yao wanaanza kuona ni kama hauna Mungu wa ukweli. Lakini mtu aliye na Mungu ndani yake, yeye anaishi akisema bado Mungu mimi ninangojea. Hata kama haikufanyika kwa baba yangu, mimi bado ninangojea. Kwa maana wewe unasema hauchelewi, na hata kama umechelewa bado utafika. Wacheni Mungu aitwe Mungu. Wacheni wokovu wetu ukawe ni wokovu ulio na uhakika ndani yetu, ya kwamba huyu Mungu tunayemtumikia ni Mungu asiyeshindwa na yale tunayo face. Kwa maana yale tunayo face ndiyo ambayo inafanya ule Mungu aliye ndani yetu apungue, kwa sababu tunaona kunyakuliwa kwa visima kuliko kuona ule Mungu aliyetupa nguvu za kuchimba kisima cha kwanza. Na huyo Mungu aliyekupa nguvu za kuchimba kisima ya kwanza, the same same God ndiye atakayekupa na kusonga hapo mbele, ikiwa utamwachilia yeye akafanye kazi yake. Maandiko inasema Isaka akapata kisima ambaye hakikuwa na kugombaniwa. Wako wapi watu ambaye watakaosimama nafasi waseme hata kama nilipata kwetu hakuna visima, mimi ndiye nitakayechimba Rehobothi? Kwa maana nyumba zingine tulipata zikiwa zimepigwa, nyumba zingine tulipata zikiwa hazina msimamo, na tukajipata tumezaliwa katika hizo nyumba. Na kuna sababu Mungu alikuweka katika hiyo nyumba ili wewe ukaweze kubadilisha hiyo hali. Ni lazima usimame na ujue ya kwamba wewe ndiye umeitwa kwa sababu ya kubadilisha zile hali ambazo unaona haziko sawa. Wakati wa kulaumu na kulaumiana ya kwamba kama babangu angeniinulia madhabahu umepita, ni wakati wako ujue ya kwamba kwetu madhabahu haikuinuliwa ya sawa, na kwa sababu haikuinuliwa, Mimi nitainua madhabahu. Gideoni anasema nimezaliwa katika nyumba ambayo haina madhabahu ya Mungu, lakini mimi nitalete madhabahu ya Mungu katika nyumba yetu. Mwanaume aliyekuwa na uamuzi ya kwamba nimezaliwa katikati ya miungu, lakini na mimi nitawaletea Mungu wa kweli. Inawezekana kule ulikotoka hata wokovu hawakujua ni nini. Wengine tumezaliwa katika madhabahu ambaye ni za kichawi, lakini Mungu alikuruhusu uzaliwe katika hiyo boma. Na kama alikuruhusu, kuna kazi ambaye amekupa. Kwa sababu ipo njia ya mtu atakayemwambia Mungu ingilia kati, Bwana nikakuone, ukajitie nguvu. Kwa sababu unapojaribu kutafuta wa kukutia nguvu hawako. Unapotafuta wa kukushika mkono walienda. Hata wale mliozaliwa na wao inawezekana walichoka na wewe, lakini ninakuletea Mungu asiyechoka. Ninakuletea Mungu anayejua kulegesha na kuponya mioyo iliyobondeka na kuponya mioyo iliyovunjika. Huyo ndiye Mungu ambaye ninamleta kwako. Wakati mmoja Daudi akaenda vitani, na alipoenda vitani wakapigana na wakashinda. I think iko katika Samueli 30 huko kuendelea. Na waliporudi akakuta mahali pao wanaita pao ya nyumbani, ya kwamba kila kitu kimefagiliwa, na hata wale waliokuwa na wao wakamgeuka, wakamwambia, kama sio wewe uliotuambia twende vitani, vitu zetu hazigenyakuliwa. Hapo ndipo mtumishi wa Mungu akamlilia Mungu, akamwambia, baba yangu, angalia, nilienda kupigana vita kwa sababu ya hawa, nao pia wamenigeuka. Akamwambia Mungu, ninaomba unipe jibu. Ni kweli zimeenda kama vile unavyosema jioni ya leo. Mimi nilikuwa, lakini saa hii sielewi. Hata yeye akasema mimi sielewi, kwa maana wananilaumu mimi, gari wote tumekuwa katika vita. Mtu wako wa karibu sana anaweza akakugeuka. Tajiri aliyokuajiri anaweza akakugeuka. Hata ukirauka na kuambia hakuna kazi. Lakini mtumishi wa Mungu akamwambia Mungu, mimi sijachoka. Hata kama zimeenda, ninajua wewe uko na njia. Hata kama zimeenda, ninajua wewe unaweza ukaziregesha. Bwana, ninaomba unipe njia ile nitakaopita, ili nikaregeze zile walizoenda nazo. Inawezekana na hata pale ulipozaliwa Ulipata tayari nyota ya kubarikiwa ilikwenda kitambo. Inawezekana kule ulikotoka ya kwamba maisha yako ya kulelewa na kuinuka, umekuta maisha ni magumu. Lakini mtumishi wa Mungu akamuuliza Mungu, Baba, zikatai, ni kweli wameenda nazo, lakini nipe njia, nipe jibu, unielezee kama hivyo wameenda nazo, nikizifuata watanipatia ama nitazirudisha. Bwana akamwambia, nenda fuata vitu zako, kwa sababu hata kama wameenda nazo sio zao, kwa sababu hata kama wamechukua sio zao, ni lazima wataziregesha. Hata kama walichukua kabla zijazaliwa, walichukua kile ambacho hakikuwa chao, ni lazima wataziregesha. Mungu akamwambia, fuata kwa maana utazipata. Fuata kwa maana sio zao, utazipata, utazirudisha katika mahali zilizostahili kuwa. Oh my God. Wewe ndiye Mungu unayeregesha zile walizoenda nazo. Daudi akajitia moyo, akasema ninazifuata. Akasema Mungu amenipa ruhusa, Mungu amenikubalia nikaweze kuzifuata. Kuna mtu jioni ya leo anaruhusiwa akachukua zile vitu walizoenda nazo, wakachukua ile amani waliochukua kwako. Haijalishi wamekaa nayo kwa muda gani, haijalishi waliichukua kwa wakati gani, kwa maana hata Daudi hakujua zilichukuliwa wakati gani, kwa maana zilichukuliwa wakati yeye hakuweko. Bati aliporudi akasema nimefika, ni lazima zitarudi. Sitaki kujua ni nini waliochukua kwako, sitaki kujua walichukua wakati gani. Kile ninachojua ni kwamba Mungu amenituma kwako nikwambie hizo walizoenda nazo, sio kwamba ni hizo zitalegea, bali zitalegea na zaidi, kwa sababu Mungu ametumana zikachukuliwe. Mungu tunayemtumikia, Mungu aliyekuwa na Isaka na Yakobo na Ibrahimu, huyo Mungu hata wa leo hajapungua. Huyo Mungu hata wa leo hajakuwa mdogo. Yale aliyofanya kwao ana uwezo wa kufanya kwako. Ile njia iliyofungwa na uwezo wa kufungua. Courage yourself. Jitie moyo, kwa maana watu wa kukutia moyo wamebadilika. Walibadilikia mtumishi wa Mungu, wakamwambia tutakupiga na mawe, wakamwambia tutakumaliza, kwa sababu kama sio wewe kutupeleka vitani, wake wetu na watoto wetu hawangeenda na mifugo yetu. Hiyo inanifundisha kumtegemea Mungu.
Kwa maana Mungu ndiye aliye na uwezo wa kubadilisha. Mamangu aliyenizaa alishindwa na kunitoa katika maisha ya uchokora. Na the more alijaribu, the more niliendelea kuharibika. Ikafika kiwango akasema, huyu mtoto nimemwachia Mungu. Mimi akisema hivyo ndani yake alikuwa na hasira. Kwa maana mama hulea mtoto akitaka mtoto awe sawa. Na ni maumivu kwa mtoto, kwa mzazi wakati mtoto anapoharibika. Ni lazima hawa watoto tuwapeane kwa Mungu. Tumwambie, wewe Mungu ndiye unayeweza ukasimama katika hii pengo. Nilikataa masomo nikafika darasa la 4. Sio kwamba hangeweza kunisomesha, lakini shetani alijaribu kutafuta njia yoyote nisipenye katika maisha. Kwa maana katika ukoo niliozaliwa hakuna mmoja aliyekuwa amesimama wanaweza wakasema huyu anaweza kuwa na heshima zake. Kwa hivyo shetani aliweka baria ili tusisonge zaidi ya pale tulipokuwa tumejulikana. Lakini huyu Yesu anapoingia kwako, katika kijiji hicho walishindwa na kunibadilisha, lakini mimi nimebadilisha wengi, kwa sababu Yesu Simba wa Yuda anaguruma ndani yangu. Kuna watu walikosewa heshima, wakakosewa dhamana katika maisha yao. Wengine wakabadilishiwa pia na majina. Lakini nataka nikwambia kwamba yuko Mungu anayetengeneza hayo yote. Yuko Mungu anayetengeneza njia. Mahali hapakuwa na njia, Mungu akatengeneze njia. Tusipunguze Mungu katika maisha yetu. Tusipunguze ule Mungu ako ndani yetu. Kwa maana unapopunguza Mungu ndani yako, ule Mungu yuko ndani yako atafanya kazi katika ile kiwango yeye ambaye umemweka. Lakini ukiinua Mungu wako ndani yako, kuna mambo ambayo itafanyika hata wewe katika macho na kufikiria ukose kuelewa. Kwa maana umeweka Mungu mkuu ndani yako. Weka Mungu zaidi ya kile kijiji umetoka. Weka Mungu mkubwa kuliko zaidi ya ile kazi unaoifanya. Hata kama kisima kimenyakuliwa, bado nitachimba kisima, kwa maana ninaye Mungu ambaye anayeniwezesha. Na kwa sababu ya hiyo Mungu akafanya jambo. Kuna watu usiku wa leo watasema mimi nimemuona Mungu. Ayubu alipitia uchungu, haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. Kama vile unasema haijakuwa rahisi, Haijakuwa rahisi wewe kupenya. Wengine ndani ya moyo wao wanalia, wanauliza huyu Mungu atakuja lini kwao? Wanauliza hata lini Mungu tutaishi katika maumivu? Wanauliza hata lini Mungu nitaishi katika matukano? Ni hata lini Mungu nitaishi katika hii hali? Ni lini Mungu utakuja kwangu? Ni lini Mungu utakuja kwangu? Na hata wao waone ule Mungu nilikuwa natumikia, ule Mungu nilikuwa natumikia. Kwa maana wengine wametukanwa kwa sababu ya kazi ya Mungu. Nataka nikuambie, vumilia, kwa maana iko wakati. Ni muda tu kidogo waone ule Mungu umekuwa ukitumikia. Ni muda tu kidogo waone kisima kilicho cha sawa. Ni muda kidogo. Usichoke katika safari. Usinungunike katika safari. Mwambie Mungu, bado bado Mungu ninangojea. Bado Mungu ninangojea zile ambazo uliahidi Ibrahimu na Isaka. Mimi ni mmoja wa uzaliwa wa hiyo nyumba, na hata kama itakawia, Mungu ninaomba ukatende jambo ili wakathibitishe ya kwamba I serve the mighty God. I serve the mighty God. I serve the mighty God. Wakajua ninatumikia Mungu anayeleta, kwa maana wameishi wakigoja nipewe, hawajaona. Wameishi wakigoja nipande hiyo ngazi, haijaona, hawajaona. Mungu akasababisha mtu akapande ngazi mchana usiku wa leo. Naona kuna maisha ya mtu, naona kuna njia. Iko njia hata kama uko jangwani. Iko njia hata kama uko jangwani. Yamo maji hata kama uko mlimani. Iko njia hata kama uko jangwani. Inaweza ikawa jangwa imekuwa ni kubwa. Inaweza kuwa mlima umekuwa ni mrefu. Inaweza kuwa mlima unapanda unaona ni kama haupandi. Unapanda unaona ni kama uko peke yako. Ulitarajia wakupatie mkono ili uweze kupanda mlima kwa urahisi. Uliwatarajia wakakushikilie ili ukaweze kupanda, lakini walipokuona waliondoa mkono. Walipokuona waliondoa mkono. Usichoke, usichoke. Mwambie Bwana, niko katika huu mlima, sina mtu wa kunishika mkono, sina mtu wa kunifukisha, niko katikati ya gharika, sina mtu wa kuniokoa, sina mtu wa kuniokoa. Ni wewe tu nimebaki na wewe, ni wewe nimebaki na wewe, ni wewe nimebaki na wewe. Yuko wapi mtu atakayemwambia Mungu, Bwana nisaidie, kwa maana niliowategemea hawako tena, niliowangojea hawakuja wanishikilie. Wengine niliwapigia simu hawakuchukua, wengine niliwaita hawakuja. Walisema mimi nitembee na Mungu wangu. Yuko wapi huyu Mungu? Mungu wangu ulienda wapi? Ulienda wapi Mungu? Njoo ukawadhibitishie ya kwamba ni wewe, ni wewe uliyeniita, ni wewe unayetembea nami. Yuko wapi mtu atakayeachilia moyo wake amwambie Mungu inatosha, matusi haya yametosha, Madharau haya yametosha. Wathibitishie ya kwamba uko ndani yangu. Wathibitishie ya kwamba unaishi ndani yangu kwa ishara. Unaweza ukamuona Mungu ukiachilia moyo wako, ukikosa kuangalia yale yamekuzunguka, unaweza ukaona mkono wa Mungu. Haijakuwa rahisi, na haikuwa rahisi hata kwa Isaka. Haikuwa rahisi. Ufanye kazi yote, umalize mpaka maji ipatikane, wengine waje waseme hii ni yetu, si yako. Inaumiza ndani ya moyo. Inataka mtu aliye na Mungu mkuu. Inataka mtu asiyekuwa na shaka na Mungu wake, ya kwamba hata kama wameimaliza hii, ninajua Mungu wangu anaweza kunipa ingine. Ninajua hata kama wamenikataa, ninajua Mungu anaweza kuachilia wengine nami nikakubalika kwao. Ni wewe mwenyewe jinsi utakavyojiweka, jinsi utakavyojiachilia kwa Mungu. Wasichana walikuwa wakati wa Musa, na wakawa hawawezi wakapata urithi, kwa sababu katika hizo wakati wasichana hawakuruhusiwa kuweza kurithi vitu za baba zao. Lakini wakakaa wakamwambia Musa, hata kama katika desturi yenu hairuhusiwi, lakini sisi tunaomba tupate, kwa maana baba yetu amekuwa katika safari ya wana wa Israeli, na baba yetu hakufanya makosa. Kwa hivyo nasi tunadai haki yetu, hata kama sisi hatukuruhusiwa kurithi. Inawezekana hawakuona kama unafaa kurithi katika baraka katika maisha yako, lakini wakamtuma Musa, wakamwambia nenda kwa Mungu ukamwambie, sisi hata kama ni wasichana tunaonewa, kwa sababu baba yetu hakuwa na mtoto wa kiume, na hata kama hakuwa na watoto wa kiume, hata sisi ni wana. Kwa hivyo na sisi turuhusiwe kama wale wengine, ya kwamba tukarithi vitu za baba yetu. Na maandiko inasema Musa akaenda kwa Mungu, na Mungu akamwambia Musa, hiyo urithi ambao wao watoto wanadai ni haki yao na wanastahili wapewe, kwa sababu wanadai vitu za baba yao. Kwa hivyo hawakuwa na budi kuwagawia hizo vitu, kwa sababu wameweka apili kwa Mungu ya kwamba hili jambo haliruhusiwi kikwetu, lakini tunajua wewe ni Mungu unayevuja kogwe.
Na tumetuma nabii wako ili na sisi turuhusiwe kurithi zile hatukuwa tunaruhusiwa kuzirithi. Mungu akatumana kwao akasema, na wapewe kwa sababu wanadai kilicho haki yao. Usiku wa leo, hata kama walisema hukufaa na hukustahili kurithi, Mungu ametumana nikwambia kwamba ni sehemu yako ya kubarikiwa, ni sehemu yako ya kuinuliwa. Walikaa wakasema, kwenu hakuwezi inuliwa mtu kama wewe, kwenu hakuwezi barikiwa mtu kama wewe. Lakini Bwana akageuza huo umateka na akasema wapewe kilicho chao, nao wakagawiwa sawa na wale wengine, kwa sababu wameelewa haki yao, wameelewa kinachostahili kuwa kwao, wameelewa ile njia wanaostahili kupitia. Usiku wa leo kamwambie Mungu, leo hii nimekuja kwako kwa sababu walisema sitapasua hii. Je, Mungu unasema nini kuhusu hii? Ni kweli kwao wamekataa na wamesema haiwezekani. Wewe Mungu unasema nini? Daudi akasema ni kweli zimeenda zote, na wewe Mungu unasema nini kuhusu vitu zilizoenda? Usiku wa leo, make appeal to the Lord. Mwambie Mungu, usiku wa leo nimekuja. Mungu, ninadai zilizo zangu. Ninadai zile walisema sitawahi kuziona. Hizo ndizo ninataka. Kuna siri moja katika maisha yangu imechangia kufanikiwa kwangu. Kupitia kwa hii madhabahu, kuna vile nimejiunganisha katika hiyo madhabahu, na ikawa ni siri yangu na Mungu wangu na madhabahu ya Mungu. Nataka nikufungue, nikuelezee njia ya kuleta vitu za Mungu zije kwako. Kwa maana mimi hizo vitu sikuwa nazo, lakini kupitia kwa madhabahu nimezifuta nikazisongeza na zikaingia katika maisha yangu. Kwa maana hakuna mtu ambaye hajabarikiwa, but hizo vitu kuzileta na kuzisongeza kwako zinahitaji mtu atakayejiunganisha na madhabahu, atakayejua jinsi ya kuzifuta kwa Mungu. Mimi kila mwaka unapoanza ninakuanga na vitu 7 ninaandika kwa Mungu. Ninaandikaga barua kwa Mungu every mwaka ukianza. Na ninapoingia kwa nyumba yangu ninaziweka kwa nyumba yangu. Ukitoka kwa bedroom unakutana nazo. Before utoke nje unakutana nazo. Nilianza kuandika hizo vitu zikiwa vidogo sana. Na the more nilipoenda nikiongezeka, the more nilipoenda nikiongezeka, the more vitu zangu zilienda zikiongezeka. Wakati mmoja niliandika vitu peti sana, vitu vidogo. Na huo mwaka ukiisha, hizo vitu vyote nikapata zote niko nazo. Kwa maana ninaandika na ninakuja kwa madhabahu ya Mungu, ninazitolea sadaka. Kila ninapotoka katika nyumba yangu, ninazigusa na ninamwambia Mungu, Hizi vitu ni sehemu yangu, kwa maana nimezigharimikia ili ziweze kuwa sehemu yangu. Na ikawa ni tabia yangu, mwaka wa kwanza ukaisha nikazipata zote. Mwaka wa pili nikaziongeza, na nikaona nikaweka kitu kikubwa hapo, kilikuwa kinahitaji kama 500,000. Na ikafika mwezi wa 10 ile ya pesa nyingi haijatimia. Lakini nikawa ile tabia yangu ya kumkumbusha Mungu every morning sikuiacha. Kwa hivyo kile kitu sikukiona kikiwa kikubwa kuliko Mungu aliyekuwa kwangu. Kwa hivyo nikaendelea. Ilipofika Disemba 16 nikapata zaidi ya kile nilikuwa ninatafuta. Kwa sababu nilizoea kuandika na kumwambia Mungu, hizi sijaandikia mwanadamu, nimeziandika kwa maana ninajua zinakuja. Kuna vitu ni lazima ujue siri za kupokea kutoka kwa Mungu. Nikaandika vitu vikubwa zikiwemo magari, na zote ziko mikononi mwangu, kwa sababu ya kutafuta njia ya kupenya na kufikia kile nimekuwa nikitafuta. Hata wewe usiku wa leo mwambie Mungu, nipe, nifungulie kamulango na mimi nipenye, ili wajue ninakutumikia wewe Mungu uliye hai. Wacha usiku wa leo ukawe ni usiku wa tofauti kwako. Tunapoenda kuingia katika maombi, mwambie Mungu, Bwana, ni kweli walisema sitaweza, lakini wewe unasema nini kuhusu maisha yangu? Kile kisima cha kwanza walienda nacho, lakini ninajua bado ninayo nguvu ya kuchimba kingine, kwa maana bado niko na wewe. Tusimame mbele za Bwana. Nataka mtu atakayejiachilia mbele za Mungu, atakayesahau na yale yote ambaye yamemzunguka, amwambie Mungu, Mungu ni wewe, ni wewe tu, nimebaki na wewe. Wacha kuona hao wengine, ona Mungu na umwambie niko hapa. Na leo Mungu ninauliza swali, ni kweli nikienda nitazipata, kwa maana yeye ni Mungu.
Nakutegemea Yesu, nakutegemea hakuna mwingine. Nakutegemea Yesu, nakutegemea Yesu, nakutegemea yako, nakutegemea Yesu,
Tegemea Yesu, nakutegemea wewe,
nakutegemea Yesu, nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea Mungu, nakutegemea Yesu, nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu.
nakutegemea Yesu, nakutegemea wewe,
Ninakutegemea Yesu, nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea we Baba,
nakutegemea Yesu.
nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu,
Mwambie Yesu tunamtegemea yeye.
nakutegemea Yesu, tegemea peke yako, nakutegemea Yesu, tegemea Yesu,
Ukamwambia hakuna aliye kama wewe, tunakutegemea wewe kwa maana wewe ndiye uliye na zote tunazohitaji. Thank you Father. Yesu, kutegemea
Yesu peke yako, nakutegemea Yesu.
nakutegemea Yesu,
Tegemea Yesu, ninakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea Yesu, Yesu, peke yako, nakutegemea Yesu.
Nakutegemea
Ninakutegemea Yesu, ninakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea Yesu,
nakutegemea Yesu, nakutegemea Yesu, nakutegemea Yesu, nakutegemea Yesu, nakutegemea Yesu, nakutegemea Yesu, nakutegemea Yesu, nakutegemea Yesu, nakutegemea Yesu wangu, nakutegemea yeye yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea
Yesu, yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea, haleluya, nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu. Oh, haleluya, Yesu, nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu. Oh, haleluya, nakutegemea Yesu wangu
nakutegemea Yesu, nakutegemea
peke yako, nakutegemea Yesu.
nakutegemea Yesu, nakutegemea. Nenda mbele za Bwana ukamwambie Bwana, ni yeye aliye tegemeo letu, ni yeye aliye njia yetu, ni yeye aliye msaada wetu. Wengine tumetegemea watu wa kwetu, haikuwezekana. Wengine wakategemea watu tuliodhania watatushika mkono na haikuwezekana. Mwambie Bwana tunamtegemea yeye, mwambie hakuna mwingine aliye kama yeye. Tunamuinua na tunamwabudu usiku wa leo, kwa maana yeye ndiye aliye na msaada wetu. Yuko wapi mtu atakayemlilia Mungu? Yuko wapi mtu atakayemwabudu Mungu? Yuko wapi mtu amwambie Mungu akaingilie kati? Yuko wapi mtu atakayemwambia Mungu, amwambie nimechoka, nimechoka na kudharauliwa, nimechoka Bwana, ninaomba uingilie kati. Bwana, ninaomba usimame katika hii pengo, ukamwambie Bwana ukaweze kunipandisha. Mlima umekuwa ni mkubwa, mlima umekuwa ni mkubwa, umejaribu kupanda nayo imezidikana. Ukamwambie Bwana ingilia kati, ukaweze kutembea, ukaweze kunishikilia, ukaweze kunishikilia ili nikaweze kwenda na kufika kule ninastahili kwenda. Tunakuinua Jehova, tunakuabudu my Father, kwa maana hakuna kama wewe. Safari yetu Jehova tunaiweka kwako, maisha yetu my Father tunaiweka kwako Mfalme, kwa maana ni wewe tu Jehova uliye kimbilio letu, uliye msaada wetu, na ufananishwi Jehova, na ulinganishwi my Father. Watoto wako Jehova, tuko katika nyumba hii, tuko katika madhabahu haya, tukiliitia jina lako, kwa maana tumejua na tumeelewa Jehova, ni kwa jina lako pekee tutakapoweza kufaulu, ni kwa jina lako Jehova tutaweza kufanikiwa, ni kwa jina lako Jehova tutaweza kushinda. Bwana, ingilia kati katika hii nyumba iliyodharauliwa, ingilia kati Jehova katika hii familia iliyoshindwa na safari, ingilia kati Jehova katika hii nyumba, katika hii biashara iliyoporomoka Jehova, ukaijenge upya, ukainue upya Jehova, kwa maana unaweza my Father. Tunakuinua my Redeemer, tunakuabudu my Father, kwa maana wewe ni Jehova. Maisha yetu my Redeemer tumeyaweka kwako, tumeyasongeza kwako, wewe uliye mtawala, ukayatawale Jehova, kwa maana sisi ni viumbe zinaohitaji Jehova kutengenezwa na wewe, kurekebishwa na wewe, kuinuliwa na wewe, kwa maana hakuna kama wewe. Oh, ni asante Jehova, tunaliinua jina lako.
Tunalitukuza my Father, kwa maana unastahili kuinuliwa na kuabudiwa, unastahili kupewa sifa. Huu ni asante Jehova, thank you my Redeemer. Unastahili Baba, unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa, kwa maana hakuna kama wewe. Endelea kumuinua Mungu, endelea kumwabudu Baba, endelea kumtukuza. Mwanadamu, endelea kumuita Mungu. Mwanadamu, endelea kumuita Mungu, endelea kufungulisha milango, endelea kufungulisha milango, kwa maana inawezekana. Yale haikuwezekana ina.